Nimechoshwa na kesi zenu za kila siku. Sasa leo kati yenu nitakayemkuta anakosa ni halali yangu. Ehe, leo mna shida gani tena?
Father Pilato, yaani hapa huyu mwanamke huwezi amini, wiki hii nimemwachia kitita kakitumia ndani ya siku 2, hela ya kutumia wiki nzima katumia siku 2.
Ah, kwa hiyo anafuja kitita.
Kafuja kitita.
Sweet baby, kwa nini unafuja kitita cha mpambanaji?
Kaka, mimi huyu mwanaume ni mbaili sana. Yaani huwezi amini, kaniachia 7,000 nitumie wiki nzima. 7,000 ndani hamna unga.
Sijakwambia uchambe umbea, nimekwambia uelezee.
Kaka, huyu mwanaume nimemchoka. Ananiachia shilingi 7,000. Ukiangalia ndani hakuna mafuta, hakuna mchele, hakuna unga. Hapa naambia hiyo 7,000 nitumie wiki nzima. Mimi naweza wapi? Anakuja kunipiga mimi mbele za watu nje.
Ni kweli ulimwachia kitita cha 7,000?
Eh, ndio, si nilimwachia 7,000 eh.
Haya, kipigie hesabu sasa, wewe ndo tufanye uwe sweet baby. Ukigawe kitoshe wiki nzima. Anza hesabu na kusikiliza.
Mimi hapo nanunua unga. Unga kilo shilingi ngapi?
Mbili.
Eh, kilo 2,000. Umeona 2,000 tunanunua kilo hizi mbili inakuwa shilingi 4,000, si ndio? 4,000 nanunua maharage labda ya buku inakuwa 5,000, nanunua mafuta ya buku inakuwa 6,000, nanunua hapo imekwama. Ngoja sasa nirudie upya. Na hapo naanza nanunua mchele kilo moja 2,000, nanunua unga kilo moja 2,000 inakuwa 4,000. 4,000 labda nanunua na mchicha wa buku buku wa kula siku 3 inakuwa 5,000, si ndio? Tunakuja tunanunua nini? Tunanunua mafuta 6,000. Eh, yani hapo basi Father Pilato nishajua kosa langu nini. Kumbe hela ile haitoshi bwana wiki. Wahi tuondoke nyumbani.
Unaikumbuka ahadi yangu?
Tulisema tu ndani au? No.
Nilisema nitakayemkuta mwenye kosa.
Kumbe alikuwa yuko serious.
Sweet baby, pole kwa msiba mzito uliokupata sasa hivi. Najua maumivu unaojisikia kuwa mjane ukiwa umri mdogo. Jiandae kwa mazishi. Haya, lia kidogo. Haya, imetosha. Pigia ndugu waje.